Msiba napata tabu mpaka sasa kukubali, naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Taarifa za kifo cha rafiki kaka yangu mpenzi wangu Issac Gamba nilizipata nikiwa nje pia. Ilikuwa ngumu, nilishindwa kujizuia kwa sababu Gamba ni mtu wa watu. Gamba ni mtu ambaye ana upendo usiopimika. Maisha yangu mimi Gamba ameagusa kwa 100%.
Niseme tu tasnia ya habari imepata pigo kwa sababu Issac Gamba ni mmoja wanataaluma ambaye ameisimamia taaluma yake, na ndio maana hata akaweza kupata fursa za kwenda nje ya nchi kufanya kazi. Hakika tumempoteza mwanataaluma mwenzetu. Atakumbukwa kwa kweli kwa mengi ambayo amefanya katika tasnia hii ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia mahusiano yake yeye na wanahabari wenzake. Amekuwa mtu mwenye kupenda kushawishiwa, kushirikiana, na yumkini amekuwa ni mmoja wa wanataaluma ambaye amekuwa akiwa pamoja na wenzake panapotokea jambo liwe la furaha ama la shida.
Wote, na alikuwa mtu ambaye ukimuudhi au yeye akikuudhi ni mwepesi. Akikuudhi huwa ni mwepesi sana kuomba msamaha, lakini pia ukimuudhi alikuwa anakuambia, alikuwa ni muwazi. Lakini pia swala ambalo alikuwa nao lingine ni swala la kupenda kujifunza. Muda mwingi mimi sasa nilikuwa nakaa naye dawati moja, yani tulikuwa na cheo alichokuwa nacho yeye na ndio nilichokuwa nacho mimi. Kwa muda mwingi nilikuwa naye, kwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujifunza vitu vipya, alikuwa anapenda kujifunza vitu vigeni.
Gamba ni kijana aliyependa kazi yake, alikuwa na nidhamu iliyotukuka, na ndio maana ikamfikisha huko alikofika, kwa sababu Gamba amefanya kazi Radio Free Africa, Gamba amefanya kazi Arusha, Gamba amefanya kazi Dar es Salaam, radio ya Chama cha Mapinduzi, Radio Uhuru. Amefanya kazi katika taasisi kubwa ya binafsi ya ITV, na ndipo hapo alipoondokea akenda kufanya kazi kule Deutsche Welle Ujerumani. Kwa hiyo hii inatokana na nini? Inatokana na bidii yake, inatokana na hamu yake ya kujifunza. Gamba alijitahidi sana kujifunza, Gamba alijitahidi sana kuuliza.
Gamba sasa ndio hivyo, tunaomba ule wimbo wa Parapanda tuweze kumalizia Isaac ule wimbo huo na tusiangushe tena. Baada ya hapo tu tuweze kuendelea kufuatilia itifaki ambayo itaendelea.
Pamoja na viongozi wa Waadventista wa Sabato Tanzania.